What's poppin', ladies and gentlemen? CM Guru, the Melanin Most Wanted. Welcome to Kenyan Muziki All Time. Na sasa mazee niko join na Freddy all the way from Matata Matata.
Ah, kumbe unajua.
Of course, bro.
You have to say it twice.
Slogan ni ile ile.
Slogan ni ile ile, Matata Matata.
Matata Matata.
Ni aje, bro?
Yeah, bro, niko fiti.
Mbia mimi niko poa sana.
But mi siko fiti mse. Siko.
Siko fiti, siko fiti, siko mad tune.
Walidhani nitakuisha.
But tuko hapa today. Tulifunga dirisha and now we are here. Yeah.
So Freddy, unajua mimi ni ule msee. I normally define you as the ringleader of Matata because you are that, eh? Even about the swag nini, eh bro, tell us about the swag, brother. From the shoes.
Today I'm just wearing like an all black outfit because I knew like I'm coming with a place with a lot of color, so I needed to decolorize in order for me to stand out. Yeah.
Okay, I just want to know the price from the shoes all the way to the top.
Kiatu ni nduthi moja.
Nduthi moja.
Yeah, ni nduthi moja tu. Si mbaya sana, yeah.
Okay.
As tunapanda juu, trao ni basic, see nothing out there like at expensive and such. Yeah. But like still nataka kujua price.
Si ndio bro, tunaendelea kwa juu.
Chini kutoka juu. Tuseme nduthi na tumelipa keja.
Hivyo tu.
Yeah, hivyo tu.
Tunashukuru Mungu, sio?
Nashukuru God, yeah.
Bro, let's speak about unajua nyinyi, okay, let me describe you guys as a band. Eh? You guys mmekuja from way far, from 0 to 100, si ndio? I just want to know the experience. Mmefeelaje? Mmefeel like on a scale of 1 to 10, eh, mna feel like mmefika penye mnafaa kufika ama bado?
Manze, on a scale of 1 to 10, if I'm honest with you, I feel like we are on 2 or 3 because zile plan tuko nazo, manze, like we are far from our goal. Tuko very far from our goal. We just feel like right now ndo tumeanza kwa sababu it's our first album and like this is just like what kitu wasee wanaona sahi na Matata. This is just like the introduction kwa sababu COVID time iliturob like 2 years during the COVID period. Na that time tulikuwa we were really popping, but we don't complain, tuna push forward. So we are just in Matata level 2 or 3.
Ndio tunaanza.
Ndo tunaanza.
Oh, Freddy, let's speak about the Super Morio experience. Eh? How was it like making the whole experience nini in the studio? I just want to know the environment in the studio. How was it?
During creation album, manze ilikuwa dope sana. Because unapata like making an album si kama kumake single. First of all, we traveled a lot to make your album. We made the album, tulikuja hapa Nairobi, we went to London, tulienda, we had like a camp in somewhere like north of Norway, tukakuwa like in the middle of Norway. So us kumake hizi songs ilikuwa very tough. Kwanza like tough process ya kuchoose the songs that nago kwa album, because tulikuwa na almost like 50 or 60 songs tulikuwa tumerecord, and out of 50 or 60 songs we just needed to choose 15. So na get hiyo manze, because kila msee kuna favorite song ako nayo and all that, so it was a very tough process. But also ku create album manze it's not an easy feat kwa sababu you have to a lot very much to be considered. Kwanza kuna the money part involved. You spend so much.
The capital.
Yeah, you spend so much. You linking up with the right producers and like, some of the self-produced stuff, making sure that uko na the right vibe na right song, right lyrics, and like sometimes ilikuwa just like a tough period, but like the whole thing ni process, because we used almost 2 years to just come up with the album.
Hey bro, before I speak about my favorite song, of course, Siko Fiti, let's speak about you guys traveling a lot, mazee. Nyi wase mna travel bana.
Manze, like
Kuna wase, kuna time like wase walifikiria nyi mko majuu, like mna operate from majuu bana.
yeah. Because sasa unajua we operate from tuna operate from majuu actually, because sasa base yetu is in Oslo, but like unajua world sasa hivi imekuwa since social media ikuja, manze, world is your village. Sasa unaweza operate from anywhere in the world. You don't really need to be anywhere, because na feel one of the biggest thing that imetusaidia Matata kwa Matata is just hiyo kutravel manze, unajua inaku open exposure, inaku open brain, inakufanya unaweza kuthink differently, na feel that's one of our biggest strength, just to see the world and kuona what people are doing out there.
Mna spend sana bro kutravel.
Yeah, it is expensive. Ni expensive kwa sababu
Freddy, eh? Okay, let's speak about Niko Fiti, brother. I've happened to listen to that song several times, bro, so many times. Na nimekuja kuconclude mazee, Hiyo ngoma, I guess mlikuwa mnaimba from live experiences mazee.
Yeah, manze.
Juu kuna time unasema ati juu kuna ati kuna place wanasema ati walidhani nitakwisha. Yeah. Let's speak about that. Ilikuwa aje mkiwa kwa studio, kila msaa alileta zile mashida zake, mkasema mazacha tu combine tuunde Siko Fiti?
So unajua hii song imecome during the COVID period. Hiyo time ya corona, kama mnajua manze, kila msee ilimhit like all over the world, because unapata pia sisi manze hiyo time we are making the best music but hatuwezi kuziperform, hatuna capital ya kureinvest kwa music. Apart from that, unapata watu walikuwa na go through their own challenges. Kuna wase walikuwa wame break up na madem zao, kuna wase COVID, during COVID walipoteza familia and all these things. So it's just like your pain tuliput kwa music. So Siko Fiti ni just yo manze, kila mzee alikuwa tu, "Hey, buda, pia mi manze siko fiti, hii imefanyika na hey, manze pia mi manze nimachana na msupa, manze siko fiti." Like hiyo tu hiyo vibe ya mko tu period, unaambia msee shida, pia anakwambia tu pia shida zake.
So Freddy, wewe ulikuwa umeachana na msupa
Azizi, mimi sikuachana na msupa. Actually issue yangu ilikuwa ni during that COVID period nili lose a lot of business. So like financially nilikuwa nime lose a lot of ganji. Yeah. So ile pia sikuwa fiti financially. Yeah.
kabisa. So kwa hiyo ngoma kuna place ilikuwa inasema ati walidhani nitakwisha. Ningependa kujua kwa career yenu ya mziki, kuna time mlishafika like mnasema, "Hey manze, I guess tunafaa tu lose hope manze"? Kuna time ishaifika like your lowest moment mkasema, "Manze, what?"
I'm glad but aja to hit your position iko hivyo, but I get like frustration sometimes. The mziki and the art can be very frustrating, especially when you give so much into it and it doesn't give it I reflect back. Inaweza kuwa so frustrating. We've been frustrated, but not to that level that tume think of kuquit. Ajai think of kuquit kwa sababu manze hii kwetu we're not doing this kwa sababu ya clout ama anything. Tunafanya kitu kwa sababu tunapenda, ni passion.
Ni passion kwanza.
Alafu where it takes us tunaongoja kuna where pale itatutake, but as it is we do this because tunaipenda, because if we didn't love this, actually tungekuwa tusha hang boots kitambo. Yeah.
Okay, speaking of which, as a let's say the ring leader, mi nakujua kama ule ring leader wa Matata, ule msee, unaget eh? Ule spokesman lazima ubonge, unaget eh?
Hakuna, but then like Matata ina leader, mi ni msee tu ule outspoken in the group.
Okay, si ndio hiyo nasema eh? Ningependa kujua your lowest moment sasa kwa industry imekuwa gani? Ile like mlisema wa
Lowest moment, like, kuna a couple, like the moment, for example, tumeenda tumespend a lot of money, tumeshoot music video, alafu the video haijatoka venye tunataka, so unapata all that is a loss, lazima tuanze tena again from scratch. Tunaongana moments kama hizo when una give a lot to a project but the project I reflect back. So kwa music ni vitu kama hizo, and then just when nimekuambia earlier, when you give so much kwa mziki but the result sometimes doesn't reflect back. Yeah.
you know irudi.
Not even about money, ni kwa sababu sometimes unaweza kuwa na hope na song and then the song probably doesn't perform the way you want it to. Yeah, but that is like normal kwa music, ni kitu tumekuja tuka accept, like hiyo ni kitu normal, like especially kwa industry ni lazima.
Okay, the highest moment
The highest moment manze is rolling out our album. Yo manze, it is something like ilikuwa kitu big sana kwetu, na kwa sababu imagine kitu umeworkia for 2 years, like ilikuwa ni it's a long process, na us finally kuweza kuput album na ni album imekubalika, iko na heavy collabos in it. That's like, for me it's like a high moment kwa mziki.
kabisa. So kuna story nimesikia ati kuna show ina come through.
Kuna show ina come through noma sana on the 30th of December, inaitwa Super Morio Experience. So tunajua Super Morio kwetu, Super Morio is just msee wa kawaida. So si tunajisee ourselves as just ordinary people trying to do extraordinary things. So Super Morio Experience is just like that, like an ordinary extraordinary event that Matata tunapea wasee. Ni kwa sababu tumekuwa tukienda kwa events na stuff, but it's finally like chance yetu wasee wakuja kwa event yetu na wa experience event yetu with our own perspective tunataka wasee experience. So kwa Super Morio Experience kuna like experiential zones, kwa sababu if kama umekuwa follow rollout yetu ya album, kuna like five different colors yenye kila msee ana identify nayo. Mi color yangu ni color yellow, si kwa sababu mi ni Mkambati, but color yellow ni color inakuanga ni ina speak to life. Yellow ni light, yellow ni happiness.
Inakuanga outstanding.
Yeah, like mi na feel like yellow ni color ina radiating happiness, na feel me as a person ni msee niko hivyo, nikimeet na wasee napenda tu ku light up their day.
Kuchagua hata white.
Kwa sababu tulikuwa nataka something like white. Sitaki kusema it's not a color, it's a color, but it's a neutral color. We were not looking for neutral colors, not white or black. Tulikuwa Natafuta colors that ziko hapo, secondary colors. Yeah.
Okay, so speaking of the show, manzee, najua mtaua. Alafu ningependa kujua nini ili inspire hiyo jina album Super Morio.
Super Morio, it comes just from the song like Super Morio. Ukipata hiyo song, like it's really like actually like an inspirational song tulijiimbia because nasema yo, burning burning bush without a lighter, buda we ni Super Morio. So it's kind of like your analogy, unatry kuwasha moto bila kibiriti, buda we ni Super Morio. So like ile every day una work hard, una try ku receive your goals, we ni Super Morio. Because sasa kama in that song kwa verse yangu na it's very personal because almost like ni msee ame give up, nasema kidungi maombi na Biblia na washa kigode na jidimia. Like hiyo ndo life ya wase wengi ile ume give up, so inabaki unaenda una made, unaanza kuthink, nasema baraka ikuje na bibi pia, like hiyo ni prayer yangu, niko janta huko nje nang'ang'ania, so ile ni vile mimi na work, nasema mi gonna add up mi finances, mi na hustle ni buy shake, kila morio na ndai yake, ni prayer yangu, kila best yangu akwenda na ndai yake, alafu leta vela njege aiwashe, waligolize hiyo kitu Kenya. So alafu nile na speak about problems because hapo kuna verse nasemanga napiganga he nikiwa neat, ni seti my head ni release, badilisha keje we chimney, wajaka wanasemanga guinea meat. So mimi ni mjaka, hiyo inasema hii kitu ni tamu. So nile kubadilisha keja hiyo chimney, of course unajua like msame blaze, like keja yako ni kaa chimney, just in your thoughts. Nasema hata ufanye nini you can't limit me, vile najituma uwezi mimic, like ina come from a place ile like tulikuwa tunaji express fully. Yeah.
Kabisa bro. Nisha mean ni Super Morio.
Yeah.
Mean Super Morio mzee.
When Super Mario manze endo kasikiza hiyo ngoma, like really like we tume open, like that song is kind of like, that's why tuli choose, cause manze ni song ukisikiza the lyrics deeply ilikuwa tunaziandika from a place like understanding, yani mse, yani kama umezaliwa Kanairo utarelate.
Msata relate.
Utarelate kama umepiga yani hustle yako, kama ni mse una work for your own thing na for your own sweat, sometimes inajipa, sometimes inajipi, lazima utarelate.
100%.
100%.
Ah, Freddy mazee, thanks for your time.
Bless manze bro, nashukuru sana. Yeah. Bless.
Nashukuru sana bro.